Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa wakati mwingine huu wa pekee ambao ametuita kwa wito wake maalum tena kuketi katika maeneo yetu. Huenda ni maeneo mahali ambapo unafanya kazi, huenda ni maeneo mahali ambapo umepumzika, huenda ni mahali ambapo unafanya biashara yako, huenda ni nyumbani kwako, lakini pia huenda uko katika nyumba ya ibada, lakini imekupendeza kufungua TV hii ya Mhubiri. Kwa hiyo tunakualika tena kwa wakati huu maalum tunapokwenda kujifunza maneno matakatifu ya Mungu, na hasa hasa tunapokwenda kujifunza maneno matakatifu ya Mungu, kile ambacho tunakihitaji ni kwamba upate neno la kuleta mabadiliko katika maisha yako. Na kwa wakati huu sasa na muda huu, ningependa tushiriki wote kujifunza vyema kabisa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika somo zuri kabisa lenye kichwa kinachosema wewe si bahati mbaya. Wewe si bahati mbaya. Wewe sio bahati mbaya. Ndicho ambacho tunakwenda kukiona katika masaa haya na wakati huu. Na hivyo basi, kabla hatujakwenda mbele zaidi, na kualika basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, uliye kiongozi na mluzuku wetu, karibu sasa utufundishe somo hili kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Nasi tumeandaa masikio ya kusikilia, na hivyo Mwokozi wetu tutakachokisikia tunaomba kilete badiliko katika maisha yetu. Neema yako inatosha, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Wewe si bahati mbaya. Wewe sio bahati mbaya. Fungu letu elekezi tutasoma katika kitabu cha Isaya. Fungua na mimi katika kitabu cha Isaya ile 44, kitabu cha Isaya 44 na lile fungu la pili. Biblia takatifu inasema, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia, asema hivi: usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, Mungu anasema yeye ndiye aliyekuchagua. Kwa hiyo sisi hatujamchagua Mungu kwanza, ila yeye ndiye aliyetuchagua kwanza. Sikiliza, Mungu kiuhalisia hachezi bahati nasibu. Mungu hachezi bahati nasibu. Kama leo kuna michezo mingi ambayo wanadamu wanacheza, inafika mahala fulani anaweka fedha zake nyingi, anabeti, lakini matokeo yake kwenye kubeti hii akibahatisha anaweza akapata fedha zaidi, lakini akishindwa kubahatisha fedha yake inakuwa imepotea.
Na wengi kupitia michezo hii ya kubahatisha, wengi hata imefikia hatua ya kujinyonga. Wengi wamekuwa wakicheza michezo hii ya kubahatisha, inafikia mahala fulani hata wanawaweka wake zao rehani mahali inapofika. Hata michuano ya michezo ya mipira hii inapokuwa inachuana, mmoja anasema tutashinda na mwingine anasema tutashinda, ili kudhihirisha ni nani anayeamini zaidi. Inafika mahala fulani wanaweka vitu rehani na kuweka uaminifu kana kwamba kila mmoja anaweza akapata ushindi, lakini sivyo. Wengi wameonekana kushindwa na wengi wameonekana kushinda, lakini hii haiko kwa Mungu. Kiuhalisia, Mungu habeti. Mungu hafanyi mambo yake kwa kubahatisha. Mungu habahatishi. Kila jambo analolifanya Mungu linakuwa kwenye makusudi yake. Mungu habahatishi. Chukua hiyo. Mungu habahatishi. Na kama Mungu basi habahatishi, kila kilichopo kwenye uso wa dunia Mungu alikikusudia. Na ndio maana leo tunasema wewe na mimi sio bahati mbaya. Not bad luck. Sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Mungu hachezi bahati nasibu. Sikiliza nikwambie. Napenda leo uyaone makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, kwamba ni kwa nini Mungu aliamua uwepo kwenye huu ulimwengu. Mungu ana makusudi gani kwangu na kwako? Kwa nini tuwepo kwenye uso huu wa ulimwengu? Mimi na wewe si bahati mbaya. Wengi wanaodhani kwamba hata inafika mahala fulani wanaleta nadharia zisizokuwa na maana kwamba ulimwengu umetokea wenyewe na kwamba ni mabadiliko ya namna gani kutoka kwa sokwe mwanadamu akabadilika. Lakini kiuhalisia, sikiliza nikwambie, hizi ni nadharia ambazo zinapotoa wanadamu, ikiwemo hata yule mwanasayansi tunamfahamu vizuri Friedrich, ambaye aliandika juu ya dhana potofu kabisa kwamba Mungu amekufa. Sasa anatuandikia na kusema Mungu amekufa. Je, alihudhuria kwenye msiba wa Mungu? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ni mawazo ya mtu. Unakuta mtu amekaa baada ya kushiba makande kwa sababu hana uelewa juu ya Mungu, juu ya uwepo wa Mungu, anaamua kuleta nadharia ambazo kiuhalisia zinaharibu fikra za wanadamu na kujikuta kwamba mwanadamu anachanganyikiwa na kushindwa kuelewa kwamba je, kuna Mungu au hakuna Mungu? Sikiliza nikwambie, kuzaliwa kwako hakukutokana na makosa wala bahati mbaya, na maisha yako si matokeo ya bahati tu ya asili. No, sio asili. Wazazi wako huenda kuwa hawakupanga kukuzaa, lakini Mungu alipanga. Hajashangazwa hata kidogo na kuzaliwa kwako. Mungu hajashangazwa. Kwa kweli alitegemea uzaliwe. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba Mungu mwenyewe haoni. Unajua hata mimi huwa inafika mahala fulani najiuliza. Unajua huwa nakataa upande mwingine kwamba mimi nilinyonya. Yaani wanagoma kweli.
Kwamba hivi kweli na mimi nilinyonya, halafu nikabebwa, nikawa katoto kanalia, halafu navishwa nepi, huwa inafika nilivaa pampers, kweli nilikojoa kitandani kweli. Yani huwa inafika mahala fulani ninapowaza hii ninaikataa upande mwingine, lakini uhalisia ni huu kwamba kuzaliwa kwako na kuzaliwa kwangu si bahati mbaya. Nisikilize hapa kidogo. Mungu hashangazwi. Yaani haupo duniani mwanadamu kwa bahati mbaya. Ni Mungu yeye ndiye aliyekusudia uwepo. Kabla mimba yako haijatungwa, wewe ulitungwa kwanza kwenye mawazo ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani ni kwamba Mungu alikutengeneza kwanza akilini. Mungu akatengeneza kwamba hapa kuna kiumbe wangu mwanadamu nimpendaye atakayezaliwa. Alikufikiri kwanza Mungu mwenyewe alikufikiri. Si jambo baya wala bahati au tukio la bila kutegemewa kwamba wewe unapumua kwa wakati huu, uko hai kwa sababu Mungu alitaka uwe hai, na kwa sababu Mungu alikusudia kukuumba. Kupumua kwako sasa, kupumua kwako sasa na kuishi kwako sasa si mapenzi ya mtu yeyote yule, si mapenzi ya ndugu yako, si mapenzi ya rafiki yako, si mapenzi ya mchumba wako, si mapenzi ya baba yako, si mapenzi ya mama yako, ila ni kwa sababu kwamba Mungu alikusudia uwe hai. Ndiyo maana yake Mungu alitoa maagizo kwa kila kipengele cha mwili wako kwa kusudi kabisa. Alichagua taifa lako kwamba utadhaliwa taifa gani. Mungu akachagua rangi ya ngozi yako na nywele zako na kila kiungo chako. Mungu alichagua kwamba wewe utadhaliwa taifa fulani. Mungu alichagua wewe utadhaliwa Australia. Mungu alichagua wewe utadhaliwa Uganda. Mungu alichagua wewe utadhaliwa Botswana. Mungu alichagua wewe utadhaliwa Brazil. Mungu alichagua wewe utadhaliwa Kenya. Mungu alichagua wewe utadhaliwa Tanzania. Yeye ndiye aliyechagua, si kwamba wewe ulichagua. Mungu alikuchagua yeye kwanza. Haupo duniani kwa bahati mbaya. Mungu huyu huyu, rangi ya ngozi na nywele zake alidesign tayari kwamba utadhaliwa ukiwa na ngozi ya rangi fulani, utadhaliwa ukiwa na nywele za namna fulani, mpaka huwa inafika mahala fulani tunapokutana hata wanadamu tunashangaana, maana ukiziangalia nywele za mzungu ni tofauti na nywele za Mwafrika. Yale yote ni Mungu aliyakusudia, lakini bado Mungu alitengeneza umbile lako kama alivyopenda. Kama wewe ni mrefu, Mungu alipanga uwe mrefu. Kama wewe ni mfupi, Mungu alipanga uwe mfupi. Na nikasoma kitu kimoja, ndoa iliyovunja rekodi duniani ya kuwa na wanandoa wafupi zaidi duniani. Kuna bwana mmoja tunamuita Gabriel Silva. Yeye alikuwa na urefu wa sentimita 90 na mke wake akiwa na urefu wa sentimita 91, ni usawa wa rula 3. Hii ndio ikafungwa. Lakini kiuhalisia ni kwamba Mungu ndiye aliyekusudia kwamba wewe umbile lako ulilonalo la kimo na ile namna ya maisha kiujumla, yeye ndiye alikusudia kwamba uwe na futi kadhaa. Yeye ndiye alikusudia. Mungu alikusudia uwe mnene au mwembamba.
Mungu alikusudia jamani. Kila kiungo unachokiona kwenye mwili wako Mungu ndiye aliyekipanga kwanza. Lakini Mungu huyu huyu kiuhalisia, yeye ndiye aliyekuchagua, lakini pia alikupangia vipawa vya kuzaliwa navyo na namna ya huruka yako binafsi. Yeye ndiye aliweka. Mungu yeye ndiye aliweka. Lakini pia kwa kuwa Mungu alikuumba na sababu pia aliamua ni lini uzaliwe na uishi kwa muda gani. Alipanga siku za maisha yako kabla, akachagua muda maalum wa kuzaliwa na kufa kwako. Biblia inasema aliniona kabla sijazaliwa na akapanga kila kitu, akapanga siku za maisha yangu kabla sijaanza kupumua. Kila siku iliandikwa katika kitabu chako. Mungu alipanga pia wapi uzaliwe na wapi uishi kwa ajili ya kusudi lake. Rangi na utaifa wako sio wa bahati mbaya. Mungu hakuacha kipengele chochote cha maisha yako kitokee kwa bahati mbaya. Alipanga yote kwa ajili ya kusudi lake, lakini bado hakuna chochote katika maisha yako kinachoamriwa tu. Kuna kusudi katika yote. Cha kustaajabisha zaidi, Mungu aliamua utakavyozaliwa bila kujali mazingira uliyozaliwa au wazazi wako ni nani. Mungu hakujali yote yale. Mungu alikuwa na mpango alipokuumba. Haijalishi wazazi wako walikuwa ni wema au ni wabaya au wasiojali. Mungu aliona kuwa watu hao wawili walikuwa na viini sahihi vya uzazi kuweza kutengeneza ama kukutengeneza mwanadamu kama wewe mwenye sura aliyokuwa nayo akilini mwake. Yeye huyu Mungu walikuwa na viini vya uzazi, yani DNA, Mungu alivyovitaka ili kukutengeneza wewe. Lakini bado hapo zamani, kabla haujawa katika tumbo la mama yako, ulikuwa katika mawazo ya Mungu. Na ndio maana Yeremia 1:5 anasema kwamba kabla haujazaliwa mimi nalikujua. Kwa hiyo kabla wewe hujazaliwa Mungu anakufahamu. Mungu hafanyi kamwe jambo lolote kwa kubahatisha na wala hafanyi makosa. Analo kusudi kwa kila anachokiumba. Kila mmea na kila mnyama alikusudiwa na Mungu, na kila mtu alibuniwa kwa malengo maalum. Nia ya Mungu kukuumba ilikuwa ni upendo wake. Hicho ndicho kiini. Huo ndio upendo wa Mungu. Mungu alikuwa anakufikiri hata kabla hajaumba ulimwengu. Bila shaka ndio maana aliumba ulimwengu. Mungu alibuni mazingira ya sayari hii dunia ili tuweze kuishi vizuri. Sisi ndio tuwe kitovu cha mwelekeo wa upendo wake na wa thamani kuliko viumbe vyote. Mungu habahatishi. Alipanga kwa usahihi mkubwa. Kadiri wanasayansi wanavyojifunza kuhusiana na ulimwengu, ndivyo tunavyotambua jinsi alivyotutengeneza kwa namna ya pekee Mungu huyu, na ulimwengu akautengeneza ili utufae kuishi. Lakini bado ikawekewa dunia hii utaratibu ambao utamwezesha mwanadamu ili aishi. Na mshuhudia mwanasayansi mmoja ambaye anaitwa Dr. Michael Denton, mtaalamu maarufu katika utafiti wa kibiolojia, yani usema molecular genetics, katika chuo kikuu cha Otago huko New Zealand, amekiri na amehitimisha akisema ushahidi wote uliokwisha patikana katika sayari za kibiolojia unaunga mkono kwamba ulimwengu umebuniwa kwa ujumla ukiwa na lengo na kusudi kuu la kuhifadhi uhai wa binadamu. Kila kitu kina maana na malengo yanayoeleza ukweli huu. Kwa nini Mungu alifanya haya yote?
Kwa nini alijisumbua kuiumba dunia na kukuumba wewe na kiuhalisia? Kwa nini Mungu ayafanye haya yote yaonekane kwenye uso wa dunia? Swali la msingi ni hili. Hii ni kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo, na ndio maana Yohana 1 na lile waraka wa kwanza wa Yohana 4 na lile fungu la 8 anasema kwamba Mungu ni upendo. Yani kiuhalisia upo ulimwenguni kwa sababu Mungu anakupenda. Hii ni kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo. Mungu aliumba ili akupende. Mungu ni upendo, sio Mungu anapenda. Upendo ndiyo kiini cha tabia ya Mungu. Mungu alikuchagua. Yeye Mungu ndiye aliyekuchagua. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba kuna wanadamu leo wengi ambao wamekata tamaa. Unapoona mambo hayaendi na unapoona vitu vinatokea vya kukuvunja moyo, swala la msingi ni hili kwamba yupo anayekupenda. Wewe hujatokea duniani kwa bahati mbaya. Yupo aliyekufanya kwa sura yake, si mwingine ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza ule fungu la 26 na 27, kuna maneno ya matumaini. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yupo aliyekufanya, na makusudi ya Mungu kukufanya wewe ni kudhihirisha upendo wake kwako. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Na kwa sababu Mungu anakupenda, hauna sababu ya kukata tamaa. Hauna sababu ya kuvunjika moyo, kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Hauna sababu ya kujichubua, hauna sababu ya kubadilisha maumbile, hauna sababu ya kulia, hauna sababu ya kuumia, kwa sababu wewe sio bahati mbaya. Wewe sio bahati mbaya. Mungu anatambua uwepo wako. Yupo aliyekuumba, yeye ndiye aijuaye thamani yako. Yupo Mungu anayekujali, yupo Mungu anayeona kilio chako, maana yeye ndiye Mungu ambaye anafahamu masikitiko yako, maana yeye alikupenda kwanza, alikupenda kwanza. Kwa hiyo katika maisha yako ya kila siku na katika maisha yangu ya kila siku, mimi na wewe, kaa ukijua hatuja kuwepo ulimwenguni kwa bahati mbaya. Tuko ulimwenguni kwa makusudi ya Mungu. Na kama basi Mungu alituumba na tuko hapa si kwa bahati mbaya, yeye ndiye anapaswa kurejeshewa ibada. Kama yeye alitupenda na akatuweka katika matumbo ya mama zetu ili tuzaliwe, kiuhalisia ni kwamba Mungu anatupenda na Mungu anatujali na Mungu anayajua masikitiko yetu. Huenda imefika mahala fulani umekata tamaa, huenda imefika mahala fulani ulivunjika moyo, huenda ilifika mahala fulani ukaumizwa moyo, huenda ilifika mahala fulani ukapoteza matumaini. Nataka nikutie moyo katika masaa haya kwamba yupo anayekupenda. Upendo wa mwanadamu siku zote una kikomo. Upendo wa mwanadamu siku zote una mipaka, lakini yupo aliye na upendo usiokuwa na mipaka. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana 3:16 Mungu akasema, Mungu anasema maneno ya matumaini, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Huo ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kudhihirisha kwamba Mungu anakupenda wewe. Si bahati mbaya. Kama ni hitaji lako, tunapokwenda kuomba katika masaa ya kwamba imefika mahala fulani wanadamu wakakuvunja moyo, wakakukatisha tamaa, na mpaka ukajiona huna thamani, ukaingia hata kwa madawa ya kulevya, ukaingia hata kwa ukahaba, ukaingia katika dhambi mbalimbali, yupo anayekupenda na anajua makusudi yako. Kama ni hitaji lako, Mungu akusaidie. Naomba usimame tuombe pamoja nami. Kama ni mahitaji yako, Mungu akutie nguvu. Kama ni hitaji lako, Mungu akuinue.